Amina, mimi naitwa Furaha Mwaijumba, ni mwenyekiti wa kwaya za Umoja wa Nyanda za Juu Kusini. Gari hii iliyopata ajali hapa ni gari ya wanachama wetu wanaitwa kwaya ya Efeso kutoka Moravian Mlo pale Moravian. Nimepigiwa simu baada ya tu ajali kutokea, nikakimbia kufika hapa kwenye ajali. Sasa baada ya mshangao, mishtuko, tumetoa taarifa kanisani, lakini mchungaji yuko njiani anakuja hapa. Ndio.
Okay, labda kwaya ilikuwa inatoka wapi kuelekea wapi?
Gari ya kwaya imetokea Tunduma kuja Mbeya mjini, na hii ndio ruti yake ya biashara. Ndio ruti yake inakuja Mbeya mjini, na hii gari kubwa ambayo ndio imeigonga yenyewe imetoka njia ya Dar es Salaam kuelekea njia ya Zambia. Ndio.
Na hizo taarifa ulipewa muda gani?
Hiyo taarifa nimepokea kati ya saa 8 kasoro saa 8 mpaka saa 8 na dakika kadhaa. Sasa sikuwa makini kuangalia muda kwa sababu ya mshtuko. Nimeambiwa ajali mbaya imepata hii gari yetu, basi nikachukua bodaboda na kukimbia kufika hapa. Nikuta taharuki ni kubwa, watu wanakimbizwa kwenda hospitali. Basi na mimi nikabaki na mshtuko kuwapigia simu wenzetu walioko Mlo ili wakimbie waje waungane nasi kwenye ajali hii. Ndio.
Labda sasa hii ni gari ya biashara ya kanisa ama ni gari ipi?
Ndio, hii ni gari ya biashara ya kanisa. Tukumbuke kwamba kwaya ni sehemu kanisani, ni kikundi ambacho kiko kanisani kinaongozwa na kanisa. Sasa kikundi hichi tumeunganisha nguvu kama umoja wa kwaya hapa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa humo kuna Wamoraviani, humo kuna Wabaptisti na madhehebu mengine ambayo sijayasema. Kwa hiyo sisi tunafanya hizi kazi kwa ajili ya kuinua uchumi wa vikundi vyenyewe, na mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo hata hii gari tumeipata kwa mfumo huo. Tunaungana pamoja, tunatoa sadaka zetu, zinapatikana gari linaisaidia kwaya. Kwa hiyo kwenye kwaya zetu gari kwaya kama zote hivi zina magari. Ndio.
Labda sasa nini ambacho unawashauri jamii hata serikali kwa ujumla?
Serikali kwa kweli lazima tuwashauri, kwa sababu huu mlima umekuwa na changamoto. Leo hii ajali hii haijasababishwa na dereva wetu wa Coaster. Ajali hii imesababishwa na gari iliyokata brake, lakini kwa kushirikiana na barabara yenyewe. Pengine zingekuwa barabara nne hapa, yasingetokea haya yaliyotokea. Tumeshauri miaka yote kwamba barabara nne inayotarajia kujengwa hapa kilomita 26 kutoka Uyole kuelekea Ifisi. Wangeanzia hapa sehemu ambayo ina changamoto. Kuanzia Ifisi ambako changamoto ya ajali sio kubwa, mimi naona kama sio sawa. Wangeanzia mlima huu, hizo barabara nne zipigwe kuanzia at least Mafiati mpaka Iyunga, ikiwezekana mpaka Mbalizi. Tunaona milima miwili ina changamoto, mlima huu una changamoto, lakini mlima Iwambi pia una changamoto. Kuanzia Ifisi, wakati vipande hivyo walikuwa na viweza, sio sawa. Na serikali, je, mtatusikiliza saa ngapi sisi wananchi? Serikali watatusikiliza saa ngapi kama sisi kila wakati, kila ukiangalia clip ya ajali yeyote unaona wananchi wanalalamika. Wanalalamika mlima Iwambi, mlima huu wasimike. Kwa nini ndugu serikali hawatusikilizi? Kwa nini waanzie kujenga barabara Ifisi na sio hapa? Wakati huu kuna changamoto. Sasa hizi tunaona wameanzia Uyole. Wameanzia Uyole, lakini hapa wamepacha. Wangefanya hiyo kitu ingetusaidia kwa kweli. Kama mkuu wa mkoa anasikiliza, TARURA wanatusikiliza, TANROADS wanatusikiliza, watusaidie kufanya hivi. Kama waziri anatusikiliza, waziri mwenye dhamana atoe maagizo kwa wanaohusika na tenda hizi, atoe maagizo, atusaidie wananchi tunakufa, wananchi tunaumia, bajaji zinaua watu, daladala zinaua watu, maroli yanaua watu. Ona sasa ajali hii imetokea, hatujui watu wangapi tutawapoteza kwenye hii ajali. Kwa hiyo tunaomba waziri asikilize jambo hili, kwa sababu viongozi pengine wa ngazi za mkoa hawajatusikiliza, basi waziri achukue hatua ya makusudi kuagiza barabara hii ianzie hapa, kwa sababu bajeti iko tayari na wamezindua iko hapa. Hiyo itatusaidia kwa kweli.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.